Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambaye ametupa uhai wa kuweza kukusanyika hapa leo na kufanya kazi hii muhimu sana kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa nyumba ya ibada ambayo tunakwenda kuhakikisha ya kwamba inajengwa ili watu wapate mahala salama na pazuri pa kufanyia ibada zao. Nilipoombwa kufika kushirikiana nanyi leo siku sita, kwa sababu najua kazi ambayo viongozi wa dini wanafanya kwenye jamii. Jamii ambazo hazina dini, mnafahamu namna ambavyo zimekuwa zikiishi kwenye mashaka makubwa. Mwenyezi Mungu ametujalia nchi yetu imekuwa na dini mbalimbali na imekuwa na viongozi wa dini hizo mbalimbali wakijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kubwa ya kuilea jamii, kulea waumini kiroho na kuwezesha nchi yetu iweze kuendelea kuwa salama na kuendelea kuwa na amani. Na ninawapongeza sana viongozi wa dini kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Na ni muhimu kusisitiza kwamba amani ambayo tunayo Tanzania sio kwamba Tanzania ni nchi ya kipekee duniani au katika bara la Afrika. Nchi zingine mbalimbali za Afrika tunaziona zina matatizo, zina vita vya wenyewe kwa wenyewe, zina vurugu, wana sababu kama ambazo ziko Tanzania. Kwa sababu ukienda kwenye baadhi ya nchi utaambiwa vita yenyewe kwa wenyewe hii imesababishwa na ugomvi wa kikabila. Ukienda Rwanda ilipokuwa mwaka 94 kwenye ma genocide, ukienda Burundi hali mpaka sasa bado ni ya wasiwasi, utaambiwa vita vya kikabila. Baadhi ya maeneo ni vita vya kidini. Kwa mfano kule Northern Ireland kwa muda mrefu sana wamekuwa wakigombana kati ya Protestanti na Wakatoliki, utaambiwa ni vita ya kidini. Kuna baadhi ya maeneo ni vita vya rasilimali, kwamba nchi imejaliwa ina mali, lakini wakubwa wachache wanafaidi hiyo mali, au kabila moja au eneo moja la nchi linafaidi hiyo mali, wengine wanashika mtutu wa bunduki wanaenda kupigana kwa ajili ya kutaka na wenyewe wapate sehemu ya hiyo mali. Na sehemu kubwa ya ugomvi kama huu tunauona sehemu kama Kongo hiyo, ambapo huwezi kusema ni vita vya kikabila kwa sababu hawapigani kikabila. Lakini pili, huwezi kusema ni vita vya kidini kwa sababu asilimia 85 ya wananchi wa Kongo ni Wakatoliki. Kwa hawawezi kupigana kwa sababu ya dini. Lakini sehemu kubwa ni ile rasilimali. Kila mtu anataka ule utajiri wa Kongo aupate yeye badala ya kuhakikisha kwamba utajiri ule unapatikana kwa nchi nzima. Lakini kuna maeneo ambao wanapigana kwa sababu ya kuitafuta demokrasia. Labda udikteta umeongezeka sana, labda watu hawana haki ya kuzungumza, labda watu hawana haki ya kukosoa, hawana haki ya kuhoji, wanaingia kwenye misitu wanapigana. Na mfano mzuri sana wa hili ni mfano wa Yoweri Museveni Uganda. Baada ya uchaguzi wa mwaka 1980 hakuelewana na Obote kwa sababu aliona kwamba Uganda haina demokrasia, akaamua kuingia kupambana na udikteta wa Obote, lakini sina hakika kama na yeye anaendesha kidemokrasia nchi yake. Lakini angalau Ndani ya Uganda sasa hivi hawapigani tena vita, isipokuwa wanapambana kwa misingi ya kidemokrasia, wanaenda kwenye uchaguzi na kadhalika, licha ya mapungufu makubwa ambayo wanayo. Maeneo mengine ni ajira. Mlisikia nyakati fulani nchi za Kiarabu kulikuwa kuna vurugu nyingi, serikali zilianguka. Juzi juzi tu hapa tumeona Sudan, lakini ilianza Tunisia, ikaenda Egypt, kwa sababu wananchi vijana wamemaliza vyuo hawana ajira, wakaamua kuingia barabarani kuandamana ili kuleta mabadiliko katika nchi zao. Baadhi ya maeneo yameleta vurugu kama Libya, mpaka leo nchi haijatengemaa kwa sababu na mataifa ya magharibi nayo yameingilia humo humo, yamechochea kuni kidogo, kwa nchi haijatulia. Sudan nako ni bei za mkate zilipanda, ajira hakuna na kadhalika, nako pia kukawa kumesababisha vurugu ambazo tunaziona. Lakini kwetu baadhi ya sababu zipo. Ukosefu wa ajira upo kwa kiwango kikubwa tu, vijana wengi wanamaliza vyuo hawapati ajira, lakini hakuna vurugu katika nchi yetu, na hakuna vurugu, hakuna vita, kwa sababu ya misingi imara ya siasa ya nchi yetu. Toka baada ya uhuru tulijengwa tuonekane sisi ni watu sawa, tulijengwa kuepukana na ubaguzi wa kidini, kikabila na kadhalika. Tulijengwa kuhakikisha ya kwamba keki ya taifa inagawanywa sawasawa miongoni mwa maeneo yote ya Tanzania na sio kupeleka sehemu moja ya nchi kwa uwazi kiasi kwamba kila mtu anaona kwamba keki ya taifa inapendelea eneo fulani la nchi. Kwa misingi ile ndio ambayo imefanya Tanzania iwe tofauti na mataifa mengine katika Afrika na sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo hata ile hali ya ujenzi wa nchi yetu, wanaita zile sera za ujenzi wa nchi, nation building policies, zilikuwa ni sera ambazo zinazingatia usawa, zinazingatia utu, zinazingatia kuhakikisha kwamba hakuna pengo kubwa kati ya wenye nacho na wasio nacho, na hiyo ndio imetuwezesha kwa muda mrefu sana kuweza kubaki kuwa ni taifa la amani, taifa la umoja. Hata baada ya mfumo wa vyama vingi kuingia, pamoja na mfumo wa vyama vingi, lakini bado tuliendeleza siasa za kuheshimiana, siasa za kukosoana bila kupigana, siasa za kutoonana maadui, kwamba huyu akiwa ni mpinzani, wewe ni chama tawala, sio adui bali ni mshindani wako tu wa kisiasa. Kwa muda mrefu sana tumekwenda hivyo, na hiyo ilituhakikishia msingi mkubwa sana wa amani ya nchi yetu kuweza kuendelea kuwepo. Lakini niwaambie hasa viongozi wa dini, nilikuwa namtania hapa mchungaji mkuu wa jimbo, askofu wa jimbo, jimbo hili la Temeke, nilikuwa namwambia kwamba sasa hivi baadhi ya mambo haya tunashambuliwa nayo. Sasa hivi ni tofauti kidogo na miaka michache iliyopita, kwamba wewe ukiwa ni chama cha upinzani na huyu mwenzio ni chama tawala, tunaanza kuonana ni maadui badala ya kuonana ni washindani wa kisiasa. Hii ni hatari, na hili ni jambo ambalo tunahitaji viongozi wetu wa kiroho waanze kulikemea, kwamba twende kwenye masiasa yetu haya, tushindane kwa sera, tushindane kwa hoja. Tukimaliza sisi ni Watanzania, tunapeana mikono, tunakwenda kuijenga nchi yetu. Lakini tukianza hii hali ya ukimuona mwenzio yuko chama tofauti ni adui, tunaweka mbegu mbaya sana na tutavunja kabisa misingi ile ambayo iliwekwa katika siasa za nchi yetu ya usawa, ya umoja na kadhalika, ambayo inaweza kutuletea hatari kubwa, hatari kubwa sana. Na bahati mbaya kumekuwa na hata kauli za kugawa watu, Kwa sababu wanasema Waswahili, maneno huumba. Kwa tunapoona viongozi wanatoa kauli ambazo matokeo yake zinakwenda kuwagawa watu, ni muhimu sana viongozi wa dini kuweza kuingilia kati na kuweza kusema hapana. Ni muhimu kutoa kauli ambazo zinatuunganisha badala ya kutugawanya, kwa sababu tukitoa kauli ambazo zinatugawa tunapanda mbegu mbaya sana ambayo inaweza kuleta madhara makubwa katika amani ya nchi yetu. Na tuna mifano ya baadhi ya viongozi wa dini kwenye nchi mbalimbali ambao wameingilia kati, wamesimamia haki. Mnafahamu hapa hivi karibuni, miezi michache iliyopita, kulikuwa kuna uchaguzi kule Kongo. Kanisa lilisimama imara kuhakikisha ya kwamba linasema ukweli, nani ambaye ameshinda uraisi, kura zipo vipi, kwa sababu kanisa lilipeleka waangalizi wa uchaguzi nchi nzima. Wakati Rais Kabila anagoma kuondoka madarakani, kanisa likakaa, maaskofu wakaandamana, maaskofu kusema hapana, heshimu katiba, muda wako umefika, ondoka, uchaguzi uitwe, aingie mwingine. Leo hii Kongo wana rais mpya kwa sababu ya kazi kubwa ambayo viongozi wa dini kule Kongo walifanya, na ninaamini kabisa kwamba viongozi wa dini wa Tanzania watajifunza kule kupinga matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yetu, kupinga haya mambo ya watu kupotea potea haya. Leo tunaweza tukaona kwamba labda wanaopotea ni waandishi wa habari peke yao, kama ilivyotokea kwa yule mwandishi wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda, au labda ni wanasiasa peke yao kama jinsi ambavyo imetokea kwa baadhi ya wanasiasa hapa nchini, au kwa watu walio karibu na wanasiasa. Itafikia wakati kama mambo haya hayakemewi, mtaanza kuona hata viongozi wa dini wanapotea, hawaonekani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.